TID ameweza kuingia kwenye headlines kwa mara nyingine tena, na hii imekuwa ni mbaya zaidi kwa sababu wasanii wengi wameonekana kumpinga kutokana na hiki ambacho amekifanya. Sasa ameweza kutweet kupitia akaunti yake ya Twitter na hapa ameandika "My worst Bongo Flava Top 5 Artists", kwa maana ya kwamba wasanii wake WABOVU kwenye game ya Bongo Flava watano amewataja hapa. Wa kwanza amemweka Benpol, alafu wa pili amemweka OMMYDIMPOZ, wa tatu Abdu Kiba, wa nne Mwasiti na nambari 5 ni Kizaizai Commission Agent. Sasa hii imekuwa ina trend sana sasa hivi social media, wengi wakimwambia mzee, mbona unazeeka vibaya? Kweli umefikia pointi ya kusema Benpol, OMMYDIMPOZ, Mwasiti na akina Abdu Kiba ni wasanii WABOVU? Lakini kama unavyomfahamu TID, mara nyingi wanaongea vitu vingi sana bila kujali vitawaumiza kwa kiasi gani wale walengwa ama wahusika ambao anawaambia. So tweet yake hii imekuwa ikisambaa sana Instagram na wengi wakimwambia mbona kama unavuka mipaka sasa kwa wasanii ambao tayari washatengeneza brand zao, leo wewe mkongwe, ingawa hapendi kuitwa mkongwe, lakini ni msanii wa muda mrefu ambaye pengine watu walitegemea uwe mshauri na sio kwenye upande huu wa shauri kwa nia ya kujenga na sio kubomoa, au sio? Sasa hii mashabiki wengi nao hawajaipenda sana, unaelewa, na wengi wameweka comment tofauti tofauti sana kumshambulia TID. Kwa mfano kuna hii moja imepostiwa, nimeona kuna shabiki kaandika kwamba da, hapa naanza kuamini kwamba kuna siku na mkaga umetumia vitu vingine ambavyo sio sahihi kabisa. Huwezi ukaandika kitu kama hiki leo kumuita Benpol msanii mbovu. Huyu mwingine ameandika da, kweli TID hapa umejivunjia heshima kabisa. Sitegemei kama hawa uliowataja watakuheshimu na kukuchukulia kama brother tena, kwa sababu kama uliona unakosea ungeweza kuwafuata private na kuwashauri, lakini sio kuwaharibia brand zao. Mwingine akaandika da, na ndio maana kweli nimeamini wanasema kwamba ukiwa mzee akili nazo zinarudi utotoni. Sidhani kama hiki kitu ulichokiandika ni cha kiutu uzima. Shabiki mwingine akaandika we mzee, hebu tulia kwanza ulale, tuachie mziki wetu kwanza, hausikiki na ndio maana unatafuta kiki kutaka kurejea. Huyo ni shabiki naye kamtolea povu. Kwa hiyo kumekuwa kuna maoni mengi sana, wengi wakimshambulia TID kwa hiki ambacho amekiandika. So far bado OMMYDIMPOZ, Abdu Kiba, Mwasiti na wote ambao wametajwa hapo hawajaweza kujibu chochote kile. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.